Ni Merisha Witi, karibu. Rais William Ruto ameendelea kupiga debe ushirikiano wake na kinara wa ODM Raila Odinga, akisema ndio suluhu ya pekee kwenye masuala yanayolikumba taifa. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka katika kaunti ya Homabay, Ruto amesema hatua ya Odinga kukubali kushirikiana naye ni ishara tosha kwamba ana nia njema kwa taifa hili. Odinga kwa upande wake amemtaka Rais William Ruto kuulinda ugatuzi kwa kuwataka kuacha watawala wa mikoa kwa kuwa wakipewa uwezo zaidi watahitilafiana na ugatuzi. Alan Ochanda alihudhuria tamasha hizo na sasa anatupasha zaidi.
Sherehe za Madaraka awamu ya 62 zimetoa fursa nyingine kwa Rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga kuwa kwenye jukwaa moja, wote wakizungumza lugha moja ya kisiasa.
Let's celebrate Madaraka Day.
Ruto akitetea vikali ushirikiano wake na Odinga na kuutaja kama uliochangia pakubwa kupatikana kwa utulivu nchini na utasaidia kuhakikisha ndoto za waanzilishi wa taifa za usawa zinaafikiwa.
Na mimi nataka niwahakikishie safari hii tutatembea kwa pamoja. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga aka Baba kwa kuunganisha pamoja na mimi taifa letu la Kenya. Tuondoe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kisirani. Tuwaweke watu wa Kenya pamoja kwa sababu umoja ni nguvu.
Kabla ya wawili hao kuweka kando tofauti zao za kisiasa, palikuwa na dhana ya maeneo yaliyokuwa tiifu kwa Odinga kutelekezwa, hususan katika masuala ya maendeleo. Tangu kurudiana kwao, hata hivyo, maeneo hayo yanaonekana kumega pakubwa, hasa katika sekta za miundo msingi na sekta za uchumi samawati, kwa mafungamano na kauli mbiu ya Madaraka Day ya mwaka huu.
I thank you, Mr. President and Your Excellency Baba, for coming together to ensure that no Kenyan is left behind through this broad-based arrangement. This is how we will tackle the challenges confronting us, by having everyone on board the Kenya Prosperity Ship.
We look forward to your partnership, yourself and His Excellency Raila Odinga and the rest of us who are fortunate to be in leadership positions, to build a more united Kenya, a more inclusive Kenya, where one's place of birth, religion, ethnicity doesn't have to count, rather their merit and what they bring on board.
Kwa upande wake, Odinga ameshikilia injili yake ya kutetea ugatuzi, akitoa wito kwa Rais Ruto kuchukua mkondo huo kwa kutowapa mamlaka zaidi watawala wa mikoa, kwani akifanya hivyo watahitilafiana na ugatuzi.
But Your Excellency, I want to plead with you, do not resurrect provincial administration. Provincial administration is a relic of colonialism that has no place today in a free and independent Kenya. We want to see that the governors get sufficient resources to do their work. And then they are also going to be supervised by other institutions.
Swala la usimamizi wa hazina ya CDF pia lilipewa kipaumbele, Odinga akishikilia wabunge waridhike na wajibu wao na kuwa maendeleo yoyote yale yanastahili kuendeshwa na magavana. Alan Ochanda, KTN.